Mimi
Nilimemuuliza dad.
Apparently we are siblings, mimi na
Huyu ni baba yako.
Nimemuuliza hadi mimi
huyu.
Ha?
hata sijui, I'm totally confused. Totally confused.
Huyu ni baba yako. Ha?
nasikia joto kumbe.
Baba Kimberly.
Ah,
Mami,
Baba
ma'am, hebu
Wacha
Kimberly.
tulia, tulia ma'am.
nikwambie Mama Kimberly, wacha nikwambie.
Baba Kimberly. Huyu ni mtoto wako.
Umewahi sikia kesi yote?
Huyu ni mtoto wako.
Umewahi sikia kesi yote?
Wacha kusema nimewahi sikia kesi yoyote.
Hmm?
Nataka uniambie sahi. Huyu ni mtoto wako.
Aje sasa.
Huyu ni mtoto wako.
Mimi nimezaa mtoto mkubwa.
Huyu ni mtoto wako.
Mimi kama
Nimezaa mtoto mkubwa.
Mama, huyu ni bwana yako ama ni mpenzi wako?
Bwana wa nani? Hata akiwa mpenzi na kuuliza kama hujui kulea.
Wacha, wacha.
Nitakulelea.
Wacheni kutumia, ndio umeleta hizi shida zote. Na nilikwambia ile kitu nilikuwa si kwa nataka Mama Kimberly.
sijaleta kitu. I am telling her the truth. At least she knows.
No, no, you are breaking, eh?
No, unajua
You are breaking this
I am not
Baba Gavin,
my house. You are
breaking anything.
niambie
breaking my
I'm not breaking
wanasema
house, eh?
anything.
uongo.
You are breaking my house. You are breaking my house, isn't it?
Niambie wanasema uongo.
Eh?
No, don't fight.
Tulia.
Tell me it's
Tulia, tulia,
You are breaking my house.
a lie.
tulia.
Eh?
Tulia, msipigane.
Tell me it's a lie. Tell me
Kimberly, you
Mwache, mwache.
it's a lie.
mean you want to break my house, isn't it?
Don't touch me.
Niambie hiyo ni uongo.
Huh?
Don't touch me.
Hmm?
Yenyu.
Msichana yangu wako
Nilisemanga hii
Don't relax, angalia.
all throughout.
uhusiano yako ya na Gavin sitaki. Si nilikukataza?
Okay,
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea still kufuatilia story ya Kimberly na mumeona chenye imekuwa ikihappen, maneno venye yamekuwa, daktari chenye alisema. So Kimberly aliona ni vizuri aite pia mama yake ajue hii maneno ambayo inaendelea, na sijui kama alikuwa amemwambia ama saa hii ndiye atakuja kusikiza. So that is why we are here. But before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Ni aje?
Mzuri sana.
Yeah, unaendelea aje? Najua unaendelea poa.
Naendelea poa.
Yeah, najua nimekusumbua but ni heri saa zingine kujua, si ndio?
Ni vizuri kujua.
So umekuwa ukisikia story ya Kimberly, maneno venye imekuwa.
Na nasikianga story ya Kimberly sisikii ikiendelea vizuri. Ndio maana nimekuja nijue.
Oh, haja kuambia sio hata timing.
Nielezee vizuri.
Haja kuelezea vizuri. Yeah, so uko hapa hivi juu maneno naona inaendelea kuwa kubwa zaidi na tukaona ni vizuri pia tukuite ujue hii maneno.
Natamani sana kujua.
Sasa Jay, sasa huyu ndio Mama Kimberly, huyu ndio anakuwaga bibi yangu na huyu ni mtoto wangu. Tumekaa nao vizuri. Mama Kimberly, umewacha wale nini watoto wameoga?
What of me?
Watoto wameoga?
Wameoga.
Oh.
Okay.
Sasa tumekuwa tukipanga tu hivyo sasa. Wacha tuendelee. Nadhani tutaongea vizuri kwa sababu tumewacha zile shughuli zetu. Ndio tuende haraka haraka.
Okay. So, ma'am, unajua kuna mtu mwenye alikuwa anatoka USA.
Najua kuna Gavin.
Oh, not USA but UK, si ndio? Yeah, unajua kuna mwenye alikuwa anakuja.
Nilikuwa kuna mwenye alikuwa anakuja na tumepanga harusi.
Mlikuwa mmepanga harusi.
Ndio.
Wa? Kumbe hii kitu ilikuwa serious hivyo.
Sasa acha nikuelezee mom what has been happening. Mimi personally I am very heartbroken. I'm really trying to kukua strong hapa vile mnaniona just for you.
Kwa nini mamangu?
This is my dad, your husband, right?
Yes.
Tena tumetoka mbali sana.
This is Gavin. I don't care penye mmetoka naye. Huyu ni Gavin. He was supposed to be my husband. We were supposed to wed. We are not doing any wedding. Hakuna wedding inaendelea.
Kwani mama anijui? Si ananijua?
I don't care if she knows you or not. Anakujua, si ati ajui. She knows you. She's just surprised why you're here.
Hebu kuwa serious.
Mama Kimberly, unajua Mama Gavin?
Mama Gavin hatujai kutana. Walikuja kwetu kina Gavin tukaenda kwao, lakini Mama Gavin hakukua.
Mama Gavin hapa.
Yes.
Na hata kwa picha hujaimuona.
Sijawahi. Sijawahi muona.
Umetamani kumuona hata siku moja?
Lazima nitamani kumuona kwa sababu ni mother in law ya mtoto wangu.
Okay. Lakini Baba Gavin unamjua?
Unajua hiyo sasa kuna vile tulikuwa tunapanga, unaona? Kuna vile tulikuwa tunapanga hii kwa ikuje kwinini ghafla watu wanajuana tu hivyo. Hiyo sasa tutapanga kama baba ya msichana na huyu ni bibi yangu. Si nimekwambia wote tunapendana sasa hizi tumetoka mbali. So mimi ningependa tu hiyo maneno ya kujuana tutajuana tu baadaye.
Okay.
No, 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 it's not happening.
Alafu tumalize haraka haraka.
Ni sawa, haina shida.
Jay, it's simple. Mom, you see this woman over here? Huyu ndio Mama Gavin.
Oh, huyu ndio Mama Gavin.
Yes, I know you're surprised mbona ako hapa, mbona Gavin ako hapa na why dad is here and why I've called you here. There's a lot going on between us.
Ile nini ilikuwa inakuuma kwa mkono imepona ama bado?
Hapana,
Wacha nisikize mtoto.
hizo story ni baadaye. Unajua sijui mbona.
Wacha nisikize kenye Kimberly anasema.
Zae tulia. Tulia.
Wacha asikize kitu mimi nasema because you decided not to listen to me. You chose not to.
Si niko hapa kama mzazi.
That was no, you chose not to listen to me.
Hebu Kimberly, ongea na baba yako vizuri, niambie nisikie.
I'm sure it's okay, mama, I'm sorry. It's okay. So Huyu Gavin tulimwendea airport. I told you about that. I was going to pick him at the airport. Alikuja na wanawake wengine wanne kumpick. Four other women came to pick him kwa airport. Wote ni
Unakumbuka nikikubrief saa nne si ulifika kama umechoka. Unaona? Ulifika kama umechoka na nikakwambia asipaka lazima niwaambie
Dad, si wacha nimueleze.
Yaani
ujui mamake
The story is my, ni mimi ndio
umefika airport ukapata wanawake wengine wanne.
ni mimi nilifika wa kwanza. Actually, I called Jay over there. Just nilikuwa nataka tu memories zangu, at least I picked my husband kwa airport vizuri. Wakaanza kukuja mmoja mmoja, hata wakukuja wote at the same time, mmoja mmoja, one by one wakifatana, and I'm like, who are these? Na anasema vizuri confidently, wote ni mabibi zake.
Mama Kimberly, hiyo kesi nilihandle kama baba yake.
Akasema no, dada, acha nimueleze. We never handled anything. Mbona tuko hapa kama tulihandle? Why are we here?
Unajua kuna kesi zingine mama ana handle, kuna vile tumepanga kazi yetu kwa nyumba.
Hapana. No, we are here.
Unaona?
Reason being, hakuna kitu tumesolve.
Unaona? Unaona? Kukuja kwa airport hiyo sikuambia mama.
Baba Kimberly, hebu nyamaza.
Nimenyamaza.
Ulijua hiyo story?
Na sikukwambia.
Ulijua na hukuniambia.
Nilijua. Sasa siku ile ulishindwa, ngoja tu nikwambie.
Kwa nini? Kwa nini Baba Kimberly, kwa nini?
Ngoja.
Ongea, ongea, ongea unielezee haraka.
Unajua huyu mtoto vile aliniambia siku hiyo ulikuwa umekasirika na mimi sikuwa napenda nini.
Kwa nini? Kwa nini? Nilikasirika nini? Nilikasirika nini yenye hakuna kenye?
Ningekwambia na temper singeenda juu.
Just relax, mom. Just relax. I'm
Hey.
Hebu sawa.
not done. I'm not done giving out this story.
Mam, tulia sasa.
We
Just relax.
Wacha tu.
maiye.
Wacha tu ujue uambiwe tu. Kimberly mwambie.
Ndio tu nitakuwa. Si huwa nakwambiaga vitu pole pole.
So we had our first, see, relax. We had our first meeting with
Na unajua kuna tabia zingine Kimberly amekuwa kwa nyumba yetu na sijakwambia ni mingi, si chache. Wacha hii unasikia saa hii. Wacha maneno ya Gavin unasikia saa hii.
Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza please.
Na nimekuwa nikikanyagia tu kama mwanaume.
Nyamaza, wacha Kimberly aongee.
Si utulie basi.
Tulia.
Mom.
Alafu
Whatever dad you're talking about, I don't stay with you guys in the same house. I have my own house which I stay inside.
Who bought you? Who bought for you?
Even if you bought, I don't care who bought the house.
I bought that house with my own money.
With whose money? Si we ukiwa na pesa na mimi nikiwa kwa ukiwa na pesa hiyo ni yangu.
My
Ah, sawa basi.
Fikiria hali yako ya kitambo.
Okay, hebu tutulie. Wacha tuachane
Tukianza hii ndoa.
Mommy, come over here.
maneno ya pesa nini nini.
Achana na stori za pesa.
Ehe.
Tulimeet na hawa wanawake. I wanted to know whatever they do, how on earth walipatana na Gavin. Kuna mmoja ako na mtoto na Gavin, of which walipatana before I met Gavin. Sijawahi jua. Mtoto mwenyewe amelelewa na pesa zangu. There's another one. Alitoa mimba ngapi? Mbili. Gavin nadanganya. Mwenye alimtoa mimba ni nani? Mama yake Gavin.
Ulikuwa hapo wewe nikimtolea mimba?
Mimi sitaki kujua. The girl said it. Si ni dem mwenyewe alisema hapa peke yake.
Ah, ulikuwa hapo. Unaongea kile kitu unajua ama kile kitu hujui?
You like that. There's another one.
Hebu wacha huyu mtoto aongee mama.
Ongea.
There is another one. Apparently, she's selling drugs.
Eh,
Ni biashara ya Gavin, mama yake and that girl. Ni pesa za nani zitatumika mam? Zangu, pesa zako. Sijui kama ni pesa zako because you are not my father. Kuna mwingine
hadi drug dealer.
So wewe wakati ulikuwa
they are trafficking kids. Na ni huyu mama. No,
Mpaka
umeleta Gavin
don't talk to me. Don't
wako kwa illegal
kwangu kama mzazi,
talk to me. Don't they are doing all illegal
businesses zote.
ulikuwa kwenda ulikuwa investigator ama ulikuwa bibi ya Gavin?
businesses. Sikukuwa investigator, but they said it here. Si no, you are not here wakisema.
Ha?
Walisema wenyewe. Ni wewe ulisaidia ule msichana kutafuta vijana wa kuchukua watoto wa wenyewe, si ni wewe?
Sasa unaona? Unaona?
Wewe sikio walimleta hapa mbele yangu.
Kimberly, all along mimi nilikuanga against hii
Mliniuliza kama namjua, niliwajua.
Na wewe unakaaga na msichana wako
relationship yenyu. Nilisemanga hii
Mom, just relax, come over here.
all throughout.
uhusiano yako ya na Gavin sitaki.
Mm.
Si nilikukataza?
Okay, mom, you said it.
Na huyu babako alikuwa anaongea sana akitaka hiyo relationship.
Mm.
Na hizi vitu zote ulijua. Na zinafanyikia Kimberly mtoto wangu na uniambi na unielezei.
Unaona? Unaona Mama Kimberly, unaona Mama Kimberly, unaona
Ha?
Now, mom,
Eh.
Mama Kimberly, ona.
can I tell you something else? I called dad over here. I wanted us to solve this issue. Do you know what he did? Do you know why he's standing with them? Because he has chosen them over me.
Hapa nimesimama kwa sababu hiyo nafasi imejaa.
You are there since day one.
Hiyo nafasi imejaa. Unaona? Unaona?
You are on their side,
So
Yaani unawacha mtoto wako
Dad. Since day one.
si nimesimama na yeye.
unaenda kusimama na watu wengine.
Kimberly.
Okay.
You
Mama Kimberly, unaweza
Sasa
chose them.
ongea hivyo kweli?
Ha?
Mama Kimberly.
Kimberly.
Unawacha Kimberly unaenda kusimama na watu wengine.
Sasa nisimame pande hii.
Alafu ina expect mimi niseme nisimame hapa nicheke.
Mwambie chenye daktari amesema tu tafadhali kuhusu ye, mwambie.
okay, naomba hebu naomba tu mtulie. Okay.
Tuko na daktari hapa. Nilimuita atuelezee kitu hapa hivi. Akasema there is something going on between my dad and Mama Gavin. I don't know
Mama Kimberly, hata kwa
Kama nini?
what it is.
nyumba yetu tumewahi ita daktari.
Just relax. Mom, just relax. I'm going to tell you pole pole.
Mama Kimberly.
Dad amekataa, mamake Gavin amekataa.
Ha? Kitu kama nini?
That is the reason why hatukupata huyu mwanamke kwa boma yake and she never came to our place.
Okay.
It is also the reason as to why they never wanted me to have a kid with Gavin.
Kitu kama nini?
Sasa mam, nikuulize, before we even continue to that level. Mam, nikuulize, ulikuwa unajua baba Kimberly alikuwa anajua mama Gavin?
Baba Kimberly ajuangi Mama Gavin.
Mimi naomba tu.
Mama Kimberly huwa anatoka kwa nyumba.
Hamjui?
Ati hamjui?
Eh.
But unajua hata time yenye alimuita juu hata mimi nilikuwa najua hamjui juu Mama Gavin alisema hawajuani. Sawa sawa.
Si hawajuani.
I was shocked wakati alikuja kila mtu alikuwa ni kama wali, how do we say, ni kama wanajuana, watu wenye wanajuana.
Tunajuana aje?
Dad, ulisema you people
Kama huyu alikuwa na perusu vitabu aone picha zingine kama mimi.
Dad, you said very well that you people normally have meetings. Wewe na Mama Gavin. See, you said that over here.
Ulisema hivyo?
Kumbuka.
I am not lying. Dad said that.
Kumbuka, kuna kitu nilikuambiaga tukiwa kwa nyumba na mama yako. Naona kama unasahau. Unajua mali nimetoka na huyu mama yako. Uwezi haribu Kimberly nakwambia. Kama unaharibu yako na Gavin. Kama unaharibu yako na Gavin.
Hebu
Wacha kufunika vitu. Wacha kufunika vitu.
Kama mmekuwa mkikutana ni nini?
Wacha kufunika vitu.
Hebu tukue
Expose it. Kila kitu ikuwe sawa because hata mimi nachanganyikiwa. Please elezea.
Relationship ndio mlikuwa mnakutana, shida ni nini?
Can I tell you something? I was staying kwa boma ya Hawa.
Yangu unakuwa confused tu.
After the introduction nilikaa kwa boma yao. This woman was mistreating me in that place. I tried to stay because I wanted to be a woman like a normal woman can be.
Unajua ule mtu anamistreatiwa. Unajua ule mtu anamistreatiwa. Ungekuwa vile uko hivyo.
Keep quiet. Hebu nyamaza tafadhali.
Mimi nilitaka kukuachia line yako.
Ongea tafadhali.
They were mistreating me hapo hivyo.
Na hukuwahi niambia.
Ma'am, si
Sasa mbona unamistreatiwa na watu kama hao?
I told my father
Usituite watu kama hawa, hata sisi ni binadamu kama
Tumewasaidia.
Mami ngoja.
Hata hiyo kupumua unapumua vizuri leo umenona.
Ndani. Nilianza kunona kitambo hata kabla wewe kunijua.
I told my dad about it and he told me marriage inakuanga hivyo. Nivumilie. That is why I never told you. Nikavumilia that whole time. Tukakuja hapa.
Uliambia Kimberly Anavumilia nini?
You know he approved.
Mama, kuna mahali nataka usikize, kuna mahali nataka usikize tu. Kimberly continue.
Nisikize.
Hebu tulia.
Kuna kitu nataka usikize.
I'm going to tell you. I'm going to tell you. Apparently, my so-called father over here.
So-called ama father.
Dad, I don't want to argue with you. Mr. Kuargue na wewe. And Mama Gavin over here. They have a relationship. I don't know how long it has lasted. To a point, this is their son.
Wewe unajua wewe ndio umeleta hizi shida zote. Na nilikwambia ile kitu nilikuwa sikuwa nataka Mama Kimberly.
Sijaleta kitu. I am telling her the truth. At least she knows.
No, no, you are breaking, eh? You are breaking this my house.
I am not
Niambie wanasema uongo.
You are breaking my house. You are breaking my house, isn't it?
Niambie
Eh?
Tulia.
You are breaking my house.
Tell me it's a lie.
Kimberly, you mean you want to break my house, isn't it?
Niambie hiyo ni uongo.
Hebu naomba.
Niambie ni uongo. Niambie ni uongo.
Ni uongo.
Niambie ni uongo.
Hebu mam tulia. Naomba usimame. Hebu simama tu.
Alafu anasema tunafanana Gabi. Kwani watu wafanana?
Hebu
Kama nyani ndio inafanana kwa msituni. Kama nyani ndio inafanana kwa msituni.
So
My daughter ananiita my real daughter, unaniambia hivyo kweli? Mimi
Nimemuuliza dad.
Huyu ni baba yako.
We are siblings, mimi na huyu.
Hata I'm totally confused.
Huyu ni baba yako. Ha?
Nasikia joto.
Baba Kimberly. Baba Kimberly.
Nikwambie Mama Kimberly, wacha.
Baba Kimberly.
Wacha nikwambie.
Huyu ni mtoto wako.
Umewahi sikia kesi yoyote?
Huyu ni mtoto wako.
Umewahi sikia kesi yoyote?
Wacha kusema nimewahi sikia kesi yoyote. Nataka uniambie sahi. Huyu ni mtoto wako.
Aje sasa.
Huyu ni mtoto wako.
Mimi nimezaa mtoto mkubwa.
Huyu ni mtoto wako.
Nimezaa mtoto mkubwa.
Mama, huyu ni bwana yako ama ni mpenzi wako?
Bwana wa nani? Hata akiwa mpenzi na kuuliza kama hujui kulea. Nitakulelea.
Wacheni.
Nitakulelea. Kulea bwana bwana.
Kulea nini?
Nani- unajua ukipiga
Kulea nini?
Kama hujui nitakuoshea.
mtoto ako hapa. Mtoto ako hapa, wacha kuongea na sauti.
Huyu nimetoka naye mbali, umbali gani tumetoka na huyu mwanaume?
Mimi sitaki kujua umbali ama karibu.
Umejua?
Sitaki kujua umbali wala karibu.
Unaongea nini? Unijui.
Kama hujui kusafisha, utasafishiwa. Hata mimi
Nakwambia unijui.
Fanya hivi.
Na utanijua.
Hata wewe utanijua.
Utanijua.
Na umenijua leo.
Mama Kimberly, unajua unaharibu mtoto.
He. Mnaniambia nini?
Wacha tusuluhishe.
Kwani mimi ni mtoto wako?
Unajua unaharibu mtoto.
Hata sisi sio watoto.
Hiyo muda yote mmejua mnakatiana hapa alafu leo ndio mnaniambia nini? Mnaharibia mtoto wangu wakati.
Wanaharibu mtoto mgani?
Naomba mtulie.
Mnajaribu kunifanyia nini?
Mama.
Baba Kimberly ni nini?
Si ukweli hiyo.
Huyu mwanamke anaongelesha nani hivyo?
Na wewe umeniongelesha aje? Ulikuwa unataka niongee.
Don't talk to my mother like that. Usiongeleshe
Hata wewe usiongee hivyo.
Sasa unajua sasa unajua sasa
Usiongee hivyo. Hata usiongee hivyo.
Je, In short, mimi mam nilikuwa nataka tu.
Unaongelesha nani hivyo?
Please.
Just you people kindly tell us what is, because unajua in real sense hata kuna wakati fulani wakati mzee alikam home, unaona, na kuna venye dad aliniangalia akaangalia mzee akasema ai, hata kama watu wanafanananga but kuna kitu mahali. Nilitaka nimuulize mam, lakini niliogopa kumuuliza mam. Please just tell us the reality.
Unajua,
Is there anything between you and mom?
Investigator ndio huyu. Huyu bibi yako ndiye anafanya investigation.
Na mimi am I related to you? Kuna venye
Uliza relation aje?
Okay, unajua Gavin.
Nimekuambia hata nyani zinafanana kwa msituni.
Baba Kimberly, kiburi yako inaisha.
Hata manyani.
Hiyo kiburi yako inaisha.
Yangu ama yako?
Just relax, mom. Mommy, just relax.
Nimekuvumilia. Unanichezea hadi unacheza na mtoto wangu.
Yangu ama yako?
Nakuambia utarudi jinsi ulivyo kitambo.
Hii mtoto kama asingekuwa ungepata.
Utarudi.
Don't talk to my mother like that.
Huyu mtoto kama asingekuwa ungempata.
Utarudi.
Huyu mtoto kama
Kwani wanaume wangapi wako hapo nje?
You have been using my mom, then you call yourself a man.
Alafu kumbe mnanipora pesa hapa na huyu mwanamke.
Hey.
Huyo mwanamke.
Mwanamke gani?
Eh, wewe, don't talk to my
Nilikupora
Mnipora pesa hapa na huyu mwanamke.
mother like that. Who do you think you
Nakujua
ulinipata kwako na
are?
vizuri unachezea mtoto wangu.
bunduki.
Ebu.
Afadhali ungenichezea mimi.
Ebu.
Eh? Na kumbe uko tena mtoto mkubwa hivi nje.
Kimberly na wewe. Kimberly na wewe. From the word go.
Hakuna kenye utafanyia Kimberly.
Kwanza nilikwambia eni mkutano usiite baba yako. Tena umeleta paka mama yako unaona. Na mama yako unajuaga zile vitu.
Hakuna kitu yenye utafanyia Kimberly.
Unaona?
Do you know why I brought my mom over here?
Hakuna kenye utafanyia Kimberly.
Hebu tufanye hivi, hebu tusonge, hebu tulie, hebu tusonge nyuma.
Eh? Na lazima nitakuonyesha Kimberly ni mtoto wangu.
Hebu tusonge hapa nyuma.
Nitakuonyesha Kimberly ni mtoto wangu.
Na mimi pia nitakuonyesha mimi ni mwanaume.
I love to tell you that.
Hebu.
Look at you.
Okay.
Mimi ni mwanaume.
Nimekupata kama huna chochote.
Mimi ni mwanaume.
Sasa unaringaringa uko na kiburi, uko na huyu mwanamke mzee kando yako.
Hii mali tuko naye kama ingekuwa maombi yangu.
Kwani na
Utajifanya.
Kama ingekuwa maombi yangu.
wewe hapo mali unaelekea unafikiria wewe ni
Unaombea nani malaya wewe?
Okay, wacha hebu
msichana?
Unaombea nani?
tulia. Naomba tutulie. Okay, unajua mimi sina shida kabisa.
Eh?
Huwezi kuwa unawakisha moto na unasema tutulie na unaona kama huu ni mtoto wangu unataka
Yaani hiyo siku zote
Mimi sina
kumharibu na huyu ni bibi yangu
huyu mwanaume anachezea
Nani anaharibu nani?
unaona tumeishi miaka ngapi na huu mama?
mtoto wangu.
Mimi sina shida. Si unaona?
Unachezea mtoto wangu.
Hebu naomba
And most of the worst scenarios ni hii umetuita sahi.
Unachezea mtoto wangu.
Hii umetuita sahi.
Nakuambia, nakuambia Baba Kimberly, nakuambia hapa. Nakuambia kila kitu yangu yenye nimepeleka kwa kina Gavi nao nataka.
Mama Kimberly, hizo ni uongo. Mama Kimberly, hizo ni uongo.
Nataka.
Hey!
Uliza huyu.
Nataka.
Hakuna kitu utapata
Wacha
Uliza huyu.
hata
kunipoint
Wacha
ng'o.
hivi.
Uliza huyu.
Tufanye hivi.
Na wewe.
So dad, you're here pointing me na wewe ndo mwenye makosa.
Na wewe. Wewe.
You've done a lot of things.
Wewe.
You've hurt my mother.
Wewe.
You've hurt me.
Nani alileta?
Sawa, hebu.
You're here claiming that I'm the problem, si ndio?
Nani alileta Kimberly kwangu kama bwana?
Do you know I'm trying to calm down because kuna parents over here.
Utajua.
I am
Si ulipenda yeye?
Baba Kimberly, utajua.
respecting you because of my mom. At least respect your wife.
Utajua.
Sawa basi.
If you can't respect me,
Huwezi haribu.
Utajua.
respect her then.
Huwezi haribu mapenzi yangu na mama yako, huwezi haribu.
Utajua. Leo tumefikia na mwisho.
Sawa, hebu tutulie.
Hey!
Tutajua.
Tutulie mam.
Ngoja.
Mam, unajua
Tutajua nani ni nani.
Ngoja.
naomba tutulie. Sawa sawa. Time yenye mlipatana na mzae hiyo time mbali kidogo hiyo hiyo mkiwa sasa mnataka kuoana, alikuwa amekuambia maybe ako na bibi, alikuwa na bibi wakaachana na mtoto pia?
Hakuwahi niambia kitu
Wacha
Dad, nyamaza.
yoyote kama hiyo.
Naomba tu,
Si huyo anyamaze, what's wrong
Nyamaza.
naomba utulie.
with you?
Hakuwahi sema kitu kama hiyo.
Sasa atajibu hiyo kitu imefanyika 30 years ago, atakumbuka.
Sasa si sasa si utulie
It is the same
Si
basi.
thing anataka nifanyiwe hata mimi.
ulize hizo swali uliza hizo swali za karibu karibu.
Wakati tulikutana, wakati tulikutana,
What you did to my mom is the same same thing you want this guy to do to me.
Naomba tulia, tulia Kimberly.
ha?
Acha tusikize mama.
Wakati tulikutana, huyu mzee aliniambia hajawahi oa. Huyu mzee aliniambia mpenzi mwenye alikuwa naye alikufa.
Eti alikufa.
Ndio huyu anatembea.
Unasikia?
Ndio mimi natembea.
Aliniambia mpenzi wake alifanya nini? Alikufa.
Si nilikwambia
Ndio
Na ni kweli.
ukweli.
tukaanza kuishi na yeye.
Ukweli gani?
Umewahi muona?
Na si ndio huyu anatembea hapa?
30 years umewahi muona?
Na si ndio huyu anatembea hapa?
30 years umewahi muona?
Nilijua bibi huyo mpenzi wake hata she was not a wife, just a girlfriend and she died.
Ndio huyu.
Hivyo ndivyo alisema.
Alisema hivyo.
Ndio huyu.
Na unajua sasa
Na nimeishi na yeye hiyo muda yote kama hana chochote.
Mama Kimberly naona. Mama Kimberly.
Nimekuwa nikimlisha na nikamvalisha na akawa mtu, akaonekana na wanawake
Usiai.
Nani ulinivalisha?
Kenya mzima.
Nani
Nimekubali.
Sawa.
alinivalisha? Wewe ulikuwa na mita kunipima hata
Kwani
Naongea na mme
nguo.
sikuwa na kiatu?
wangu.
Sawa.
Ai.
Unasikia?
Ehe.
Naongea na mme wangu.
Kwa hivyo.
Ule mwenye amenioa na akapeleka ng'ombe kwetu.
Kwa hivyo, kwa hivyo.
Wewe
Kwa hivyo.
Hebu.
baki pahali pako.
Kimberly, sasa unaona vile vitu
Niko pale pale.
Know your place.
hii ndio ulikuwa
Mimi.
Know your
unataka?
Sibanduki, sibanduki, sibanduki.
place.
Hii ndio ulikuwa unataka?
Don't talk to me. Mi hakuna kitu nilitaka.
Mimi
Na unajuaga shida mama anakuwa naye.
I wanted closure about this whole issue of Gavin and I.
Na sasa umepata.
Apparently, the same thing Gavin is doing to me, it's the same thing you've done to my mother. You think I'm going to forgive you for that?
Gavin amesomesha mtoto vile nimekusomesha.
I will not forgive you for that. No, umesomesha nani?
Umesomesha nani?
Are you sure this man amenisomesha mama?
Tumeng'ang'ana na wewe.
Umesomesha nani?
Wewe hata hujai kuja school meetings zangu, you're saying umenisomesha.
Look at you. Irresponsible father.
Mimi.
You've never come to my school meetings.
Umesomesha nani?
Okay, unajua mzae kitu yenye.
Wewe unasomesha wanawake.
Sasa mam, okay, kitu yenye hebu.
Mimi nilisomeshwa na baba yangu.
Wewe unasomesha wanawake na watoto wao.
Naomba tutulie basi.
Okay, unajua mama maneno mingi
Ni mimi nimekasirika sana. Hao huyu ananitumia. Mimi nilijua Gavin kama kijana in-law wangu. Ndio maana nilikuwa nataka ni empower au pia wakuje waishi vizuri. Kumbe hii muda yote natumia pesa na amejua kenye inaendelea. Si unaona kama hiyo ni mbaya sana?
Ni mbaya.
Ha?
Nani amekuwa akitumia pesa zako vibaya?
Sasa kumbe at long last umekuwa sasa au umejua their in a relationship at the same time ni blood sister na brother.
Lakini mzae, unajua mimi
And you do nothing about that.
Mzae, nataka nikuulize.
He has done nothing about that.
Wewe time yenye ulikuwa unajua ni siblings, mbona hukuwaambia hii ndoa tumalizane mapema?
You say nothing about that.
Unajua je, wacha nikwambie
Surely.
Sawa, tulia tu.
ukweli. Wacha nikwambie ukweli. Unajua vile daktari anakwambia, yeye pia anajaribu kufikiria kama binadamu.
Mtu.
Lakini hakuna ukweli hapo kidogo. Alafu anasema tunafanana na huyu. Si watu wanafanana? Wewe hujaona hata manyani zikifanana?
Tufanye DNA.
Haina shida. Unajua ni ile kitu yenye iko hapa ni
Tufanye DNA, Jay.
Alafu kuna wengine pia huwa wananiambia nafanana na huyu bibi yangu.
Sawa, tulia.
Ukituangalia tunafanana.
Hapana, tufanye DNA.
Hebu tulia.
Tufanye DNA. We need a
Tutulie Kimberly.
DNA hatutaenda.
DNA, Jay. Because mbona anakata? Mbona hutaki tuende DNA? So it's true.
Hata kama basi twende. Twende. Twende tuone.
Nani?
Na ikipatikana wewe ni mtoto wangu kweli Kimberly, na vile umenileta hapa.
Ni sawa. I want to know if this guy here is your son.
Twende.
That's all we want to know.
Sawa. Unajua mzae,
Yeye hataenda yeye hatapelekwa.
Tunafanya DNA ya Gavin na wewe.
sawa, tutulie. Mzae, unajua hapa we mwenyewe huyu mama Gavin yeye mwenyewe alisema ulikuwa unataka nifanye, si unaona? Na ilijulikana ni deal yenye mlikuwa mmefanya nini? Mmemake. Si unaona? Mbona wewe mwenyewe time yenye uliona hii kuna relationship kati ya Kimberly na Gavin haukusema?
Na amenyamaza.
Unajua ungesema, ungewaambia mapema hii maneno yote ingekuja.
Asemi. Na Kimberly ni mtoto wake. Eh? Na bado ako na nguvu ya kusimama hapa na kujitetea.
Si unaona? Mbona ukaamua kunyamaza?
Unaona, wacha niseme kuna Mama Kimberly, hebu ngoja, unajua sitaki nikukosee mama.
Ha? Baba Kimberly. Baba Kimberly.
Ile heshima tuko nayo kwa nyumba.
Yaani hivi unaweza nifanyia?
Unaona hizo vitu sawa.
Unaweza nifanya hivi na unafanya mtoto wangu hivi.
Mom, now
Unaona hizo vitu?
Na bado uko na guts ya
because these people think that you're lying.
Unaona hizi vitu?
kujitetea.
Mommy.
Wacha nikwambie Baba Kimberly. Kuanzia leo venye tunaongea hapa, mimi na wewe
Hatuwezi
ex.
Sawa, hebu before ifikie hapo sitaki.
hapana, hatuwezi hapana. Sasa tupeleke mtoto wapi?
Ex.
Hapana.
Tupeleke mtoto wapi
Kwani mtoto
I'm going with my mother.
tuachane?
What do you mean wapeleke mtoto?
huyu mtoto ujali, ungekuwa ukimjali ungesema the relationship between yeye
Kwani mimi ni mtoto mdogo?
Na si unaona nimechukua hatua nikakuja.
na Gavin. And you kept quiet.
Okay. Si nimekuja.
Ulinyamaza. Nataka kukurudisha kwa size yako. Na unataka kujua mimi ni nani. Wacha nikwambie.
Mom, just relax.
Sasa
Now because these people think that we are lying.
Nimeishi na wewe kwa muda lakini hujai nielewa.
Jay, now that you want to lie to my mother again, I want,
Lakini nataka kukuambia mimi ni nani.
Unaona?
Eh?
you see that woman who had a kid?
Na Gavin, vitu zote zenye tumekupea, nataka vitu zangu mnirudishie.
I want her to be brought here, mom. Mom. Mami.
Mimi msichana yangu
Unanipata?
Mom, just relax.
nilirelease yeye aende aoleke.
Mimi sijielewi,
Eh?
Aoleke
Sikuambia yeye
Unanipata?
wapi?
mimi hata sijielewi.
aende awe investigator.
Nataka mnirudishie vitu zangu na huyu mama yako.
Aoleke wapi na kuwa invest?
Aende awe an
Mami?
Mimi sina vitu zako.
investigator.
Mom,
Sina vitu zako.
Alafu mimi nakuwa prime suspect kwa kesi yako. Mimi nakuwa prime suspect kama mzazi.
Na wacha nikwambie
it is not my case, it is your case.
Kama mzazi.
What we are doing here, we're going to bring that lady who has a kid.
okay. Sasa
kitu yenye nafanyika hapa tena, Baba Gavin, Baba Kimberly.
Aeleze.
Jua vizuri vitu zangu zote zenye uko nazo, hata hizo zenye ziko kwa jina yako, zitarudi kwa jina yangu.
Paka watoto.
Unataka kurudi bure hadi watoto.
Paka watoto, paka watoto.
Hebu naomba sasa, unajua kuna hao watu wenye
Yawa.
Hadi watu, kila kitu yangu yenye uko nayo, yenye nimeweka kwa jina yako, itanirudia.
Utaona mimi ni mwanaume.
Hiyo kila saa unajigamba ati business trip, business trip ya nini my foot?
Utaona mimi ni mwanaume tauni, tauni, tauni.
sawa, tutulie.
Hiyo yote ni bure.
Tutulie.
Tauni, utaona kama mimi ni mwanaume.
Sawa.
Ongea aje?
Hebu
Unataka kuhangaika na huyu bibi yako hadi mshangae.
Nani?
sawa.
Na kama unaongea hivyo,
Mimi siwezi hangaika.
Unataka kuhangaika hadi mshangae.
na nachukua hiyo officially.
Si umchukue, kwani ukimchukua?
Sawa.
Mchukue, you can take her. You
Ukimchukua.
So sasa hii ngoja,
can go and leave us alone.
Ukimchukua.
Wache wachukuane waende.
ngoja.
Ona vile anaongea.
Ukimchukua.
Kama mnanitupia maneno hivyo na
Ukimchukua. Ukimchukua. Ukimchukua nianga, ukimchukua.
we, chukua hii koti vaa.
Wacha.
Chukua.
Mzae wacha.
Chukua.
Beba hii koti.
Hata mnafanana sana.
Mzae wacha.
Kwa mvalizi.
Beba hii koti. Vaa hii.
Sina wakati wako sahihi.
Wacha nivae hata mimi nijishindie.
Kama
Kama ukitupa na mimi nanyakua.
Sina wakati wako. Sina wakati wako.
mnaona kama mimi mtakuwa mnanini ovyo
Na wacheni niwaambie.
Ukitupa na mimi
Wacha
ovyo kama mimi
nanyakua.
hebu nyamaza wewe kierere.
sio kama mimi sio mwanaume.
Ukitupa na mimi nanyakua.
Nyamaza.
Jue my
Nawaambia venye tuko hapa.
Kimberly.
Kuna kitu yenye nataka kujua kwa sababu Baba Kimberly naona tukiwachana na wewe kabisa.
Blessings zangu kama mzazi, mimi na withdraw, na withdraw.
Hiyo ni ukweli ya sahihi. Naona withdraw.
Nione kama mtatoboa.
Withdraw. Withdraw.
Haina shida. Hebu.
Wewe una blessings za zote. Kenye nasema, kenye nataka kusema.
Na withdraw.
Venye tuko hapa, Kimberly ulisema ati uko na manyeka zako wanne.
Wako wanawake wanne eh.
Si ndio? Ulisema Gavin ako na hao wanawake wanne. Nataka uite hao wanawake wanne.
Jay utawaita.
Nataka kuwaona hapa.
Mama yako pia afuate tabia yako.
Next. Nataka kuwaona hapa.
Hapana, hakuna kitu anafuata. Wewe si umesema you've withdrawn your blessings from me.
Na tukae hapo tuongee kwa sababu mimi na Baba Kimberly tunawachana Officially tunawachana.
Just go away. I don't know why you're talking to me.
Mama yako nimeishi na yeye hizi madot dot sijui wa kwanza wa pili hakunaga.
Nimechoka na hii ndoa. Nimechoka na hii ndoa venye nimesema.
Dad, wache kuongea hivyo vibaya.
Nimechoka na hii ndoa.
Why are you speaking that way?
Nimechoka na hii ndoa.
Usikuwe rude.
Kama ni hivyo, nimechoka na hii ndoa.
Mimi nimekuwa rude. Mimi nimekuwa rude.
Na tunawachana, nimekuambia.
Ni sawa. Okay, wacha nifanye hivyo.
Na hata sasa hivi yenye umekuja hapa, hiyo gari yenye umekuja nayo uache hapa. Juu hautaenda nayo nyumbani.
Ona.
Hauendi.
Hiyo unajua ni biashara, usiingilie.
Chukua bibi yako mpige mguu mkienda.
Hiyo ni biashara.
Miguu zangu ninaona hata zinaweza pigwa mpaka zifike mahali zinaenda.
Mpige mkienda. Ni hizo naona mpige njiani.
Sio konda konda.
Hiyo ni biashara.
Sawa, hebu tutulie.
Hiyo ni biashara, usiingilie.
Sawa sawa. Hebu tufanye hivyo.
Mama Kimberly, kumbuka mahali tumetoka.
Sawa, ni sawa. Naomba tu tufanye hivyo.
Kumbuka. Hata ile vile tuliongea na baba yako mara mwisho tukienda kwenu.
Wache
Mwenye baba yako alipenda zaidi katika boma yenu si ni mimi?
Nani alikuambia
Wewe unaboa watu.
Si ni mimi?
alikupenda?
Sawa. Haina shida. So wacha tufanye hivi eh. Naomba tufanye hivi.
Hizo baraka unaona uko nazo ni mimi, zinanifuata.
Enda uoe baba yangu kama unampenda.
Nikitoka zinatoka na mimi. Nikitoka zinatoka na mimi. So chunga.
Sawa basi.
Huyu ndo mtu uliolewa.
Wacha tutafute.
Huyu ni mwanaume mgani huyu
Mwanaume mzee anajifanya mtoto mdogo.
Naomba tufanye hivi.
uliolewa kwake?
Hebu tulia. Tulia basi.
Mimi ni mwanaume mzee leo.
Tulia. So wacha nitafute hao wasichana pia wewe waone ndio usifikirie ni kama kitu yenye tunaongea ni uongo.
Mi nataka nione hao wasichana. Nikuje ndio nione kila kitu ni ukweli. Nataka nijue ukweli yote. Juu kwa sababu hii ndoa nataka kuiwacha.
Sawa.
Nataka kuacha huyu mwanaume aishi na huyu mwanamke.
Kabisa.
Sawa.